Hey,
It's a Rock Media production.
wewe Bwana umekuwa nuru yangu, we wokovu wangu maishani, mimi nakutegemea, nijapokuwa mimi mnyonge, umekuwa msaidizi. Maisha yangu naweka kwako, nisaidie Mungu.
Inamisha kichwa chako chini tunapoomba nikileta mhubiri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wangu na Baba yangu ukiwa mbinguni, angalia mkutano huu na kuita sasa ukashuke kwa ibada, na kuita ukashuke kwa ibada, na kuita ukashuke kwa ibada, na kuita ukashuke kwa ibada. Achilia malaika sasa, achilia malaika wa Injili, achilia neema sasa. Nakemea nguvu za giza, wale wamesimama kwa anga hii mchana huu wa leo, wale wanayepinga anga hii ili tusipenye, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa anga hii sasa, kwa kanisa hii sasa, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua ushukani. Napoanza kunena juu ya watu wako, Bwana unipe kibali. Roho Mtakatifu tangulia, kwa jina la Yesu nimeomba. Basi mtazamaji unayetazama kwenye runinga, nakukaribisha kwa ibada zetu za mchana. Hapa kuna neema, kuna uponyaji. Kiangalia kwa madhabahu hapa leo tumeleta mavuno, mama ameleta mavuno. Bwana ametubariki. Na kuletea neno mchana wa leo kuhusu maombi. Pasipo maombi kanisa inaanguka. Maombi ikikosekana ndoa zinavunjika. Maombi ikikosekana ajali ya hovyo hovyo. Maombi ikikosekana vita kwa nyumba. Maombi ikikosekana kazi kisirani kila siku. Leo ninakuletea habari njema kuhusu maombi. Fungua nami kitabu Matendo ya Mitume 12 mstari wa 14. Nataka unipe dakika chache nikanene na wewe. Masaa yamefika. Bwana anaenda kunena na maisha yako. Bwana anaenda kukufungua. Haijalishi ni mambo gani unapitia, haijalishi ni kina nani wamekuinukia. Kitu ya maana uwe kwa maombi. Maombi ikikuwako utaweza kushinda shetani. Maombi ikikuwako waganga hawatakuroga ovyo ovyo, kwa sababu nyumba yako utakuwa umehakisha moto, utakuwa umeita Yesu amekaa ndani. Lakini maombi ikikosekana, magonjwa kila saa, utakuwa kila wakati ni kuona daktari, kila wakati ni kulazwa. Maombi ikikuwako, magonjwa haiwezi kukupata. Laana hata kama watakulaani, laana yao itarudi, kwa sababu uko kwa maombi. Bwana asifiwe. Lakini maombi ikikosekana, kila kitu kinaharibika. Kama wateja watapotea kwa biashara, lakini kama uko na maombi, wateja watamwagika. Matendo ya Mitume 12:14.
Matendo ya Mitume 12:14 inasema, huyo msichana aliitambua sauti ya Petro,
Maandiko yanasema huyo msichana alitambua sauti ya Petro, akafurahi mno.
akafurahi mno. Hata badala ya kuufungua ule mlango,
Badala ya kufungua ile mlango,
akakimbilia ndani na kuambia kwamba
akakimbilia ndani na kuambia kwamba
Petro alikuwa amesimama nje.
Petro amesimama nje.
Wakamwambia yule msichana, una wazimu.
Wakamwambia yule msichana, una wazimu.
Lakini yeye akasisitiza kwamba
Yeye akasisitiza kwamba ilikuwa ni kweli.
ilikuwa kweli. Nao wakamwambia, huyo ni malaika wake.
Nao wakamwambia huyo ni malaika wake.
Wakati huo Petro alikuwa anaendelea kupiga hodi.
Lakini Petro alikuwa anaendelea kupiga hodi.
Mwishowe alifungua mlango.
Mwisho walifungua mlango, wakamuona, wakashangaa.
Wakamuona wakashangaa. Petro aliwaashiria kwa mkono wakae kimya.
Petro akawainulia mikono wakae kimya,
Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa gerezani.
akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa gerezani.
Kisha akawaambia watoe taarifa ya jambo hilo
Kisha akawaambia watoe taarifa ya jambo hilo.
kwa Yakobo na wale ndugu wengine. Halafu akatoka akaenda mahali pengine.
Akatoka akaenda mahali pengine. Maandiko Inasema palikuwako na Petero. Petero alikuwa ndani ya gereza. Maandiko inasema watu walikusanyika, kanisa walikusanyika, wakaanza kumwombea. Waliombea Petero. Baada ya kumwombea, milango ya gereza ikafunguka. Leo ninaongea na mtu ambaye ana maombi, mtu maombi hana. Nimekuja kukwambia ukiwa na maombi, kile ulikuwa unatafuta utaenda kuipata. Wale watumishi waliomba, walijua wakienda kwa mfalme hawezi wakafungua Petero. Walikuwa wametangaza siku ya Pasaka ikiisha Petero anaenda kunyongwa, lakini watumishi waliona maombi itatoa Petero gerezani. Leo ninaongea na mtu ambaye hana maombi. Ukikosa maombi, kazi inaharibika. Ukikosa maombi, biashara inaanguka. Ukikosa maombi, ndoa inavunjika. Ukikosa maombi, ajali inakupata. Ukikosa maombi, kazi haiwezi ikainuka. Vita kila wakati kwa nyumba yako. Maombi ikikosekana, maisha haiwezi ikabadilika. Ni lazima ukae kwa maombi. Wale watumishi waliamua, wakakusanyika, wakaanza maombi, wakaomba, milango ikafunguka. Petro akatoka gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Mahali walikufungia, milango inaenda kufunguka. Ukiwa ndani ya maombi, kila kitu kinafunguliwa. Ukiwa ndani ya maombi, ndoa inafunguliwa. Ukiwa ndani ya maombi, kazi inapatikana. Ukiwa ndani ya maombi, amani inapatikana. Ukiwa ndani ya maombi, nyumba yako inasimama. Ukiwa ndani ya maombi, kile ambacho unafanya inafanikiwa. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Maandiko inasema milango ilipofunguka, Petro aliondoka. Hata kama amekuweka kwa milango ya chuma, malaika wa Bwana anashuka, milango inafunguka. Bora wewe umuite na ukae ndani ya maombi. Watumishi waliomba, Petro akatoka, akafika akabisha mlangoni. Oh, msichana mmoja akatoka, akapeleka habari, akawaambia yule mnayemwombea hako hapa, msimuombee sasa, ni masaa ya kushukuru na kumwambia Bwana ametenda. Ni masaa ya kumwambia Bwana anaweza. Na kuambia ukiwa kwa maombi kila kitu kinakuwa sawa. Ukiwa ndani ya maombi maisha inakuwa sawa. Ukiwa ndani ya maombi Bwana anakuinua. Ukiwa ndani ya maombi Roho wa Bwana anaonekana. Ukiwa ndani ya maombi Bwana anakubariki. Ukiwa ndani ya maombi vipawa vinashuka. Ukiwa ndani ya maombi gari utanunua. Ukiwa ndani ya maombi utajenga. Ukiwa ndani ya maombi, kama una shamba utapata shamba. Lakini maombi ikikosekana, kisirani kila wakati, waganga watakuinukia. Maombi ikikosekana, umefungua milango ya maadui. Ni lazima ukae kwa maombi. Ukikaa kwa maombi, Bwana anaonekana. Bwana asifiwe. Wale watu waliona tukienda tukipigana na maaskari tutakufia huko, waliamua waingie kwa maombi. Lazima uombe, lazima umlilie Bwana, lazima umtafute kwa bidii, ni lazima uogelee kwa hii mchanga ndiyo Bwana aonekane. Waliona mfalme ataua, lakini hao waliamua wacha tujifungie hapa na tumuite Bwana. Leo ukimuita Bwana anaenda kuonekana. Leo ukimuita Bwana atafungua kila milango ambayo ilikuwa imefungwa. Wale waliokuwa wamekutangazia unaenda kuuawa, milango hiyo inafungwa. Bwana anafungua mlango mwingine. Hata kama waliweka watoto wako ndani ya gereza, wameweka maisha yako ndani ya gereza, wameweka biashara yako ndani ya gereza, unao wameifunga. Nimekuja kutabiria hiyo minyororo sasa inaenda kuanguka, hiyo minyororo sasa inaenda kuanguka, naye milango inafunguka. Mchana huu wa leo kuna mtu Bwana anamuinua, kuna mtu Bwana anamfungua, kuna mtu amepita ndani ya mateso, kumbe umempeleka kwa mganga, kumbe umekupeleka kwa uchawi. Ninaongea na wewe, nimekuletea habari mahali walikuweka, hiyo minyororo inaanguka, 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 hiyo milango inafunguka, hiyo milango inafunguka, hiyo milango inafunguka. Unatoka kwa gereza, unatoka kwa jela. Kuna watu wamekuwa kwa jela hivyo miaka mingi. Ninaongea na wewe, masaa yamefika, huko unaondoka kwa hiyo jela. Jela Jela ya umasikini, hiyo jela, jela ya mateso, hiyo jela, jela ya magonjwa, unaondoka, unaondoka. Wapende wasipende, milango inafunguka. Wapende wasipende, Bwana anakuinua. Vile alifungua Petro, hata wewe unafunguliwa. Utaona ni kama maono, utaona ni kama maono, kumbe Bwana ametenda, kumbe Bwana ametenda. Leo watu wanaingia kwa muujiza wao, leo unaingia kwa baraka zako. Wale waliokuzuilia hawatakuzuilia tena, wale waliokufungia hawatakufungia tena. Ninaongea na wewe mtu mwenye uko hapa, mtu mwenye uko kwenye televisheni, ninaongea na wewe, maisha yako imefungwa, kazi yako imefungwa. Leo ninaongea na wewe, Bwana anaenda kukufungua vile alifungua Petro, hata wewe unafunguliwa. Piga vigelegele, sema Jesus. Milango ikafunguka, Petro akatoka ndani. Kuna mtu ameanza safari ya kutoka kwa mateso. Kuna mtu ameanza safari ya kutoka kwa mateso. Umepita kwa mateso, masaa yamefika, milango imefunguka. Mama, anza kutembea. Wewe mwenye ungeweza kutembea, anza kutembea sasa. Masaa yamefika, kile kilikuwa kimekushika kimekuachilia sasa. Jela uliyekuwa ndani umetolewa sasa. Malaika ameshuka, malaika ameshuka, malaika ameshuka, malaika ameshuka hapo nyumbani, malaika ameshuka kwenye televisheni, malaika ameshuka. Maadui wamekuinokea, umeishi kwa ajili ya miaka mingi, umeishi kwa mateso kwa miaka mingi, umeishi kwa kilio miaka mingi, umeishi kwa kilio miaka mingi. Masaa yamefika, umekuwa kama mtumwa. Masaa yamefika, watu wa kwenu walikufungia wakasema hautabarikiwa, watu walikuinokea wakasema hautainuliwa. Leo ninakuambia unaenda kutoka, unaenda kutoka, unaenda kutoka, unaenda kutoka. Vile Petro alitoka, hata wewe unatoka. Haijalishi ulifanya nini, hata kama kuna minyororo, hata kama kuna chuma, Bwana angalie chuma, malaika anashuka. Hata kama ni majini, Bwana ataimaliza. Hata kama ni uganga, Bwana ataimaliza. Hata kama ni laana, Bwana ataimaliza. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Hey, piga vigelegele, sema Jesus. Petro akaondoka, watu wakaona kama maono, kumbe Bwana ametenda. Walikuwa kwa maombi. Mtazamaji, ukiwa kwa maombi, Bwana atakuinua. Ukiwa kwa maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama umeweka mlima na ukuwe ndani ya maombi, maombi inakutoa, maombi inakutoa. Lakini maombi ikikosekana, kifo cha mapema. Maombi ikikosekana, mateso ya mapema, utaishi kwa laana kwa sababu hakuna maombi. Ajali ambayo ungeweza kuepuka hauwezi ukaepuka kwa sababu maombi hakuna. Maombi ikikosekana, maisha inakuwa mbaya. Ni lazima uwe kwa maombi, ni lazima uwe kwa maombi. Ukitaka kuendesha gari, ni lazima umuombe Bwana. Wacha miujiza ya haraka, wacha baraka za haraka. Wewe enda kwa magoti, itisha kile ulikuwa unataka, itisha kile ulikuwa unataka, usikate tamaa. Wale wa kukata tamaa walijua Yesu anaweza, walijua Yesu anaweza, wanajua Yesu anaweza. Wakimtuma atatenda, wakimuita atafanya. Mama, kuwa na imani kama ya wale watumishi. Mama, kuwa na imani kama vile Matendo ya Mitume 12 inasema, mstari wa 14, Petro akatoka akaenda kabisha mlango. Wale walikuwa wanaomba wakasimamisha maombi, ikafika masaa ya kumshukuru Bwana. Hata wewe mshukuru Bwana. Ulikuwa kwa mateso ukatoka ndani, ulikuwa kwa vita. Si masaa ya kulalamika, ni masaa ya kushukuru. Mshukuru Bwana kwa neema yake. Sasa simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, masaa yamefika. Anza kumwambia Bwana, sijui ni jela gani wewe uko ndani, ongea Sijui ni jela gani watu walikuweka, sijui ndoa yako ni wapi waliweka, wakaweka milango mikubwa, milango ya chuma. Hiyo milango inafunguliwa, hiyo milango inafunguliwa. Anza kufungua sasa. Ingia kwa maombi mama, ingia kwa maombi, ingia kwa maombi mzee, ingia kwa maombi. Masaa ni maombi. Watumishi walisanyika wakamuomba Bwana. Wale mitume walimuita Bwana, Bwana alionekana. Ingia kwa maombi, wenye unatazama, ingia kwa maombi. Ni masaa ya maombi, ni masaa ya maombi. Bwana anaweza, ni masaa ya maombi. Ingia kwa maombi. Baada ya maombi ni kumshukuru Bwana, maana kile ulikuwa unataka kimepatikana. Ingia kwa maombi, itisha ile ulikuwa unataka. Ingia kwa maombi, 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 maombi ikikosekana hatuwezi. Maombi ikikosekana, unaona taifa inapigana kwa sababu maombi hakuna. Maombi ikikosekana hakuna mahali tutaenda. Ingia kwa maombi sasa, ingia kwa maombi sasa, ingia kwa maombi sasa, maana ukiendea huyo mganga kwa mganga mwenzake hautamuweza. Ewe, ingia kwa maombi.
Hey, yeah, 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 yeah.
Panda kwa imani, panda kwa imani, panda kwa imani.
Bwana, haleluya. Hey, yeah.
Haitoshi, haitoshi, hiyo haitoshi,
It's a Rock Media production.
Wewe Bwana umekuwa nuru yangu, we wokovu wangu maishani, mimi nakutegemea, nijapokuwa mimi mnyonge, umekuwa msaidizi.
haitoshi, haitoshi. Malaika hajafika, haitoshi, haitoshi. Hapa kanisani haitoshi, baba hajafika. Kuna mtu anafunguliwa sasa hivi, Bwana anamfungua, milango inafunguka.
Maisha yangu naweka kwako, nisaidie Mungu wangu, unifanye kiumbe kipya, nizidishie kibali.
Hiyo jela unatoka, hiyo jela unatoka, hiyo jela unatoka, hiyo jela unatoka. Jela unatoka, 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 unatoka kwa hiyo jela, jela unatoka.
Jehova Bwana, yeah, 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 yeah.
Masaa yamefika.
Kama Samueli, nite mara tatu nitaitika, ama kama Yona, nitume Nineve nitakwenda. Hata ka Lazaro, nifufue nipate uhai tena. Oh, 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 Yahweh. Hey, yeah, yeah, hallelujah. Niimbapo wepo